Kai aki leo jamani, leo. Leo nimekawia sana bila kunini, bila kuanalyze these things, because yani it have been a very long day. Hata saizi hii video naifanya saa 7 na dakika 16 ya usiku. Juu my day was very hectic, and I thank God for that. Sasa leo, hey, utu tumama tuwili utu. Wacha nituite tumama manake the way they are acting ni kama tu watoto wao kabisa. Vile Mswahili alisema mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa malaya ni malaya, na mtoto wa mwizi ni mwizi. Huyu mama Miriam mnaona mpaka anauliza kapombe anunuliwe kapombe. Yaani akiongea kwa kila sentiment kitu anauliza ni nini? Ni kapombe. Alafu naye nani? Huyu mwingine naye amekuja. Mnakumbuka vile walikuja na fujo, makelele, wakapiga David, wakapiga baka Ndolo. Badala wangekuja kwa heshima na wanajua watoto wao ni waizi, ni wauaji, na pia watoto wao si watakatifu katika hii mambo yote. Hawa wote, hawa wamama na watoto wao ndio wamefanya Champe apitie ile hali yote amepitia. Champe amepitia mambo yote amepitia kwa sababu ya hawa wamama. Hakupitia kwa sababu ya David. Na David saizi ashatoa pesa 100,000. Daktari na bibi yake Mama Joina wamelipa 400,000. Imagine you buying your own child. Na ni juu ya Miriam na huyu mwingine dada Stella. Na wote ni wauaji. Nani anakumbuka Stella akisema mwenyewe aliua watoto watatu na wakaweka kwa msituni? Watoto wangapi? Watatu. Na alisema watoto wakikataa kucooperate, wani wanaona hao watoto watawaset kwa sababu ya zile mashindano wanawadunga. Wanafanyaga aje wanauaga ndio wasije wakawaseti. Manake kuna shindano wanadunga watoto ndio waweze kusahau wazazi wao. So these watu ni watu wabaya sana. Alafu hawa mama wanakuja kulia, unaweza dhania wanalilia malaika. Unaweza dhania wanalilia watoto maangel. Kumbe wanalilia mawaizi, wanalilia nini? Wanalilia wauaji. Badala waseme sisi tuko hapa hivi. Kama watoto wetu hivyo ndio walikuwa wanafanya, hata mimi nasema waende waozee jela. Alafu hawa vile wana pretend, they need actually to pay that money. And what is have to happen? Kama Ndolo uko hapo hivyo na unanisikia, wafanye wakuwe salama. Huyu dada Stella alisema ako na 500,000 ameweka kwa banki. Kwa sababu actually pesa by the way mumekula ya David na daktari na bibi yake, hiyo ni haramu. Hiyo si nini? Si pesa mumekula kweli ya hiari. Kwa sababu dada Stella na Miriam na waizi wengine na uaji wengine wale ndio walikula. Na hii mambo yote Champe amepitia ni kwa sababu ya hawa. So hii ni mambo ingine mbaya, mbofu tena sana. I'm feeling like hawa mama David uniandike, mimi nikuwe natandika wa mama hapo hivyo. Mimi kwanza nitawatandika, nitawapiga baka mateke mimi. Hawa mama hawa. Cause wamepitisha Champe mambo mengi. Sasa mbona wanakuja wakati ni mambo wamesikia baka Champe amekuwa mzima? Kwa sababu wao pia ni waizi, wao pia ni waragai. Walikuwa wanafurahia pesa za waizi, walikuwa wanafurahia pesa za wauaji. Sasa saizi mbona wanakuja kunini? Maanake kazi imeisha. Maanake uragai wao umejulikana. So these people must face the law. David, hata unafaa uambie, the last time they come to your studio, you will kick their face. You will slap them very badly. Because these people, don't give them your time. Don't give them your airtime, my dear. They are going to nag you. They are going to nag you because now why they are doing this is because pesa za waizi wao na wauaji zimekosekana. Na ndio maana sasa wanakuja kulialia watoto wao waondolewe waende tena wakafanye tena ulaghai.
So for me, I think these women, they are doing drama. They are doing drama. I don't know even what they are doing kuja kujigaragaria kwa studio ya David. Eh? These women are pathetic. This woman should know. Mimi hata namwambiaga mtoto wangu, ujiweke kwa mambo mabaya mwanangu, nakupenda sana, lakini ujiweke kwa mambo ya ulaghai na ushikwe na polisi, ama mimi nijue unatafutwa na umefanya mambo ya ulaghai, nitawaita polisi na niwaambie mwanangu ako hapa na yeye ndio aliyefanya kitendo hichi. Unajua kuna watu wanafungilia, yani kama mtu amefanya makosa ni mwanako, wao wanajua watoto wao kazi walikuwa wanafanya. Hawa watu si wajinga. They know exactly what their daughter was doing. They know exactly everything how it was happening, but they are here to pretend they know nothing. Kwamba watoto wao walikuwa wanaambia tu kwamba wana act. Kwanza hii mambo ya kukuja kusema ati Miriam alikuwa ameambia mama yake ati mtoto wamepata na wameuza na David. Si unaona watu ni watu pathetic, waizi, wakora, yani everything belong to them. Pia ni wachawi, wanafumba wanaume wa watu macho ndio waweze kupendwa. Eh? So this is something I will not tolerate. If that studio was mine, nitawapiga hao wanawake mateke na mangumi watoke huko nje. Eh? Because what they are doing is not fine. Sasa hebu angalia vile wamenyenyekea. But by the way, how they are doing is like they are actually doing the drama. Vile walikuwa wanasema ati watoto wao walikuwa wanafanya acting na David, now they are doing like they are acting. Unaona huyu mwanamke anajifanya mara analia, "Doro nimelala chini na kuita please kuja." Eh? Alafu at the same time, anasema ati David utaninunulia kanini ka mnywaji. Alafu anamwambia huyu mwenzake watamgaia. Hawa mama hawa ukiwaangalia na uangalie watoto wao. So what their children are doing, they knew exactly, and what they were doing, even maybe they are them who nini connected them with that ulaghai. Ama ina uwezekano that hawa wenyewe huwa hata wanatafuta watoto, wanawaambia tumepata mtoto, na wanashika mtoto hawa wenyewe wakichunguzwa sana. And if it were me, they will not come to my studio without me sanitizing them. Hawa ungefaa uwa sanitize. Entering to your studio 1 to 2, 3 times and you are not sanitizing them. Your studio is to sanitize and know the criminality in these women. If what they are doing or what they are coming to say is really correct. Because hiyo simu zao zikisanitiziwa, I'm 100% sure, this is me and this is my opinion. Simu zao zikisanitiziwa, I am very sure 100% utapata hata hao pia watoto hata walikuwa labda wakitolewa huko mahali hao watu wanakaa. Because these people, they are not looking as good as that you can see them. These people can be pathetic more than their children. Alafu wanakuja kujitokelezea mbum wakati Champe amepona, mbum wakati watoto wao wamepotea, mbum wakati watoto wao wanakula nyasi. Mbona walikuwa jitokeleshaji hapo kitambo? Hiyo swali uliuliza vizuri David. These people need to be sanitized, and if they don't want to be sanitized, tell them to step the door and go out and never come back to your studio. Period.